Mchungaji, nilikutana na Sheikh, huenda labda unamsikia, anaitwa Sheikh Mazinge. Huyu ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu. Anasema kwamba Biblia Agano la Kale ilikuwa ni Uislamu mtupu. Yaani ukifuata Biblia la Agano la Kale lazima utafuata yale mambo ambayo wanafanya Waislamu, wanafanya dini ya Kiislamu. Mfano ya kusujudu, unafunga. Tunataka tufahamu kutoka kwako, je, ni kweli?
Yani mimi ninachokijua, yani Biblia ni mama, Biblia ni baba.
Ndio. Oh.
Kwa sababu Biblia ndiyo iliyozibeba siri za Mungu.
Okay.
Na ile harufu ya Mungu kutoka kwenye kinywa chake iko katika kwenye neno. Iko katika kwenye neno. Unaona? Kwa hiyo neno la Mungu lilitoka kwenye kinywa chake, na maneno ya Mungu yanahesabu pale katika kwenye kitabu chote kuanzia huku mpaka kuanzia kitabu cha Enoko walichokipoteza kilikuwa kikinena maneno ya Mungu.
Okay.
Ila sasa Waislamu kuna sehemu ambako mimi ninakosema wangetulia taratibu, kama wakituliza moyo taratibu watakuja kuona njia, na wakiona njia siku hiyo watalia na watazaza meno kama Yesu alivyosema.
Okay. Sheikh Mazinge unamfahamu lakini?
Ninamsikia katika nani yake miazara yake.
Oh.
Ninasema kwamba kwa nini kupotea namna hiyo, lakini kwa sababu mimi si waraumu kama tunavyosema kwamba yani ingekuwa right wakatuliza moyo wao, wakatuliza akili zao, wangeijua hii Biblia ilitoka wapi, ilianzaanzaje. Kwa sababu Mungu wakati anamuumba Adamu akumwachia agano lolote wala linaloitwa ibada, bali alimwambia nimekupa bustani hii oitunze, oilime, yani bustani hiyo pamoja na mke wake.
Okay.
Lakini ilipokuja nyoka yule ambao ni Ibilisi, tumetoka za kumchambua hapa katika kwenye neno linaloongozwa na Roho wa Mungu kwa ukweli bila kudanganyana. Alipokuja ndipo akaleta udanganyifu, na wanadamu hawakukubali ule ukweli wa Mungu, bali walikubali udanganyifu. Ndipo chanzo cha shetani kutawala. Kwa hiyo shetani akaanzia hapo kutawala. Mimi ninaomba hii dunia, ninajua kwamba mtumishi wa Mungu Maks Media, ninajua kwamba imenitazama kwa sasa, na ni kama nitaongea uongo basi Mungu atakuwa basa akuumba dunia. Basi mimi kwa sababu ni mtu ambaye nina neema ya kufunuliwa mambo makubwa, na nilisema kama tungekuwa yani tunaruhusiwa kuongeza vitabu, tungeongeza pale kwenye Biblia. Mimi maono ninayoyaona hata watu wananijua ni mita ndefu mno. Ninaona mambo mengi, mazito mengi, ninaona live, unaona, nimefunuliwa mimi kuona vitu vingi, na ninaushuhudia ulimwengu huu, na ninauhurumia sana, nami ninajihurumia kwa sababu moja.
Unaona mambo mazito.
Wao wanasema kwamba kile kitabu yani ile Qur'ani ndiyo imebeba Biblia. Ni uongo. Aliyeanza kuumba mwanzo ni Mungu. Aliyeleta uongo ni shetani. Alikuja wakati Mungu ameshaumba vitu vyote vimemalizika. Alipoleta uongo, watu walikataa Mungu, watu walimchagua shetani. Inakuja hivi, ukisoma katika kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, siku hiyo Mungu akabidi aweke uchaguzi kwa sababu aliona uongo wa shetani umekuwa mwingi. Alikuwa akimshawishi mama yetu Hawa kila ikiitwapo leo, anapoenda katika kwenye mti anamwacha mume wake ambao ndio baba yetu Adamu. Alipokuwa akimwacha mule kwenye mti, anaenda kuemea chakula mule kwenye miti ya matunda ambao Mungu aliruhusu wale. Alipokuwa akienda anakutana na yule nyoka. Unaona, na wewe nyoka unaona mpaka chakula chako unaweza kumkuta kwenye matunda mule anakula. Unaona, hayo matunda unayoyaona ambao Wanayatumia wengine kwamba eti yanaongeza damu sijui nini, wanayakamua kwa juice. Ndio chakula chake.
Nyoka.
Chunguza, anakula ardhi kwa sababu ya kushurutishwa na Mungu. Lakini mwanzoni kabla nyoka hajalaniwa, chakula chake naye kilikuwa ni matunda. Unaona? Kwa hiyo yani alipokuwa akienda mama yetu Hawa anakutana na nyoka mule kwenye mti wa matunda.
Ndio.
Wanaanza kupiga story kwa sababu kipindi hicho wanyama walikuwa naongea. Unaona, usione Mungu aliwafumba vinywa na wanyama akaweka uadui, yani hatupatani. Basi akiwa anamwambia akasema, siku moja yule nyoka akiwa anamshawishi mama taratibu, anampeleka taratibu. Sasa siku hiyo ikafikia kwamba Mungu aangalie, maana aliuona moyo wa mama yetu Hawa umemkubali nyoka, bali lile agizo la Mungu limefutika. Kwa hiyo yani Mungu ndipo akabidi aweke uchaguzi. Je, mwanadamu ninaona anazidi kumsikiliza huyu nyoka. Je, ngoja niangalie kati ya nyoka na mimi Mungu ni nani watakaomuona anaongea ukweli? Anasema basi katika kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msiale matunda ya mti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Hiyo ni agizo la Mungu.
Ndio.
Akawaambia, mtakapokula matunda haya au mkagusa mikono yenu kwenye mti huo, mjue kwamba kifo mnaenda kukipata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bali mtu yoyote haya matunda niliyoumba mule mstarehe, lakini mti huu mtu auogope na matunda yake. Akaweka agizo. Kwa hiyo agizo hilo la huyo matunda, kwa hiyo ndio Mungu na shetani walienda kumpima mwanadamu, ni nani atakaye mtawala. Tunatafuta somo la Qur'ani hapa.
Ndio.
Ni nani atakayefanyaje?
Sawa.
Atakaye mtawala. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika, yani akamjibu sasa, mstari wa 4.
Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Kumbe pale unaona sasa aliweka mtaji, unaona, akaweka ndoano, akaweka chambo cha kumvuta mwanadamu moja kwa moja, ili kusudi apige kampeni mwanadamu amkubali yeye, kwamba yani haya matunda mkila hakika mtakufa, bali mnakuwa kama Mungu.
Ndio. Okay.
Na wao wanapoujua kabisa hawa uwezo wa Mungu sio wa kawaida, ni uwezo ambao huwezi kuutamani mwanadamu kama una akili. Ni uwezo. Sikiliza, Mungu anaumba. Unaona, Mungu anaumba hapa, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ikiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona hiyo nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaliita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni,
Usiku.
ikawa asubuhi, siku moja. Unaona, Mungu akasema na iwe anga, likawa anga ili lote. Kwa hiyo anasema kwamba hapo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu, na alianzia kwanza kuumba nini? Maji. Soma vizuri hapa. Akamaliza, yani alisema uwe yawe maji, yakawa maji dunia nzima. Mpaka sasa hivi meli zinazama, visiwa yani vinaelea juu kwa neno hili moja.
Sawa.
Ina maana yani hapa ninataka kuchambulia ulimwengu wajue, tuache kuvutana, kila mmoja achague. Anayechagua jehanamu ya moto aende, anayemchagua Yesu amkubali kwamba ataenda mbinguni. Mimi uhakika ninao, ambaye amemkataa Yesu aendi. Iwo uhakika upo kabisa, anayemkataa Yesu haendi.
Anayemkataa Yesu.
Sasa Mungu huyu sasa ikaja uchaguzi kati ya Mungu na shetani, ni nani amtawale mwanadamu? Mwanadamu ajichagulie. Ndipo wakachagua hapa. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wa mwituni aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msiale matunda ya mti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu tusiyaguse, tusije tukafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliyatwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijua ya kuwa uchi, wakashona majani ya mti wakajivika nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea katika bustani wajua kupunga. Adamu na mkewe wakijificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Okay.
Kwa ajili ya uteuzi walioteua shetani ukaleta hasara kubwa. Cha kwanza, utukufu wa Mungu wote. Walikuwa nalala mule, walikuwa hawana godoro, walikuwa naishi mule, walikuwa hawana sufuria, walikuwa nalala humo, hakuna hata mtu yeyote kusema kwamba kuna kitu kitakachonigusa. Walikuwa nalala walikuwa naishi humo, hakuna mtu aliyekuwa na shuka.
Je, ni kweli Biblia?
Tunaenda hapo, tunaenda kukuletea hapo sasa.
Ndio.
Wao walipochagua shetani kumsikiliza ule uongo aliowaambia, kuanzia hapo Mungu alichukua vitu vyake vyote kwa mwanadamu. Wakati wanatolewa katika kwenye bustani ya Edeni, yani ndani ya moyo wa Mungu, wanakimbia moja kwa moja ili waende kuingia katika kwenye moyo wa shetani, maana wamemchagua shetani. Kwa wakaivaa roho ya kishetani, vya kwake Mungu vyote viliondoka, ndipo wakaanza kutetemeka. Kwa hiyo mtu yoyote hawe mzinzi, ambaye ni mzinzi Concord hana maisha, ambaye ni maraya, mwili wake na wale watu ukikutana naye sura yake imeishabadilika, imekunja kunja, sio sura ile ya malaika ile nyororo. Mtu yoyote ambaye ni jambazi, hata ukikutana naye sura yake inajulikana, unaona imeshabadilika, hata sura inaonekana ni mkali mno, yani kwenye uso umekaza, unaona ni, yani hata yani ukikutana na mtu ambao yani ana utisho, unaona yani sura yake ilishakuwaga yani nyingine, ile huruma ya Mungu ilishaondoka, bali alivaa mwili wa nyoka, akavaa ile sura ya kishetani. Siku hiyo ndipo akavaa sura ya kishetani. Basi shetani akaanza kuutawala ulimwengu wote. Alipoanza kuutawala ulimwengu, kwa sababu wamemchagua, kura ilimwangukia shetani, watu wakamkataa Mungu. Basi sasa hapo ndipo shetani alikuwa na yeye anatafuta kusudi hawe Mungu, ndipo akafanikiwa kuwa Mungu wa dunia hii na kuwatawala wanadamu jinsi anavyotaka mpaka kufika hatua hii. Yeye ni mtawala wa dunia hii. Kwa hiyo tukija kuiangalia hiyo Biblia na hiyo Qur'ani, hiyo Qur'ani tunaiona kabisa kwamba imeandikwa katika lugha ya Kiarabu, wakati Waarabu hawakushirikiana na Mungu hata siku moja. Cha kwanza, Waarabu walibeba ule ushetani moja kwa moja ndani ya mioyo yao, na ndiyo iliyoinuka vita kubwa sana mpaka Yusufu mtoto wa Yakobo anaenda kuuzwa kule Misri. Lakini tunaona kwamba Mungu aliwahurumia wana wa Israeli, bali Waarabu hakuwahurumia, aliwaangamiza katika kwenye bahari ya Shamu. Na tunaangalia kwamba tuliukuta utawala wao wa Kiarabu, utawala wao wakati Musa anafika katika kwenye nchi ya Misri, alikuwa na fimbo mkononi, ametumwa na Mungu kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Sio kwamba wakombolewe Waarabu, bali wakombolewe wana wa Ibrahimu. Unaona? Kwa hiyo walipoenda kukombolewa wana wa Ibrahimu, unaona vita inayoinuka kwa wa Misri, ambao wale wa Misri ndio utawala wa kishetani ambao umemiliki dunia hii yote.
Ndio.
Na walikuwa wakifanya ibada zao za kuruani, na ufalme wake mfalme wa Misri Farao hakujua kwamba huu ufalme nilionao unatoka kwa Mungu aliye mbinguni, hauiza unatoka katika utawala upi? Bali yeye alijiinua mpaka kujiona yeye ni mtu wa juu sana. Mfalme wa Misri Farao aliona yani hata ukimwambia Mungu hawezi kujua namwambia nini. Maana hapa Musa anamwambia Farao, nipe watu wa Mungu wana wa Israeli, Mungu amenituma niende niwapeleke katika kwenye nchi ya Kanani ya ahadi, ambayo ni nchi ya baba zao.
Ndio.
Farao akamwambia, huyo Mungu aliyekutuma kwangu anafananaje?
Okay. Farao.
Mwenyewe Farao. Musa akamwambia, Mungu wa baba zetu Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Farao hakumtambua Mungu huyo. Basi Musa akasema, nipe wana wa Israeli niwapeleke wakaende kumtolea Mungu sadaka, ambao ni Mungu wa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Basi siku hiyo alipoona amekuwa mgumu, ndipo Musa akaitupa ile fimbo aliyokuwa nayo mkononi kwa maagizo ya Mungu alipokutana naye katika kwenye mlima. Alipoitupa ile fimbo iligeuka kuwa nyoka kubwa. Basi na Farao akaita katika ufalme wake, ambao tunauona huo ufalme wa kishetani ambao ulikuwa ukitawala kipindi hicho. Akaita waganga, wanajimu, mbandwa, wote wakakusanyika pamoja na fimbo zao. Akawaambia, Musa ametupa hii fimbo ikageuka kuwa nyoka. Sasa na nyinyi tupeni fimbo zenu haraka. Kwa hiyo ufalme wa Mungu na ufalme wa kishetani ukaamka sasa hapo vita. Maana hata Paulo anasema vita vyetu sio vya mwili na nyama, vita vyetu ni vya rohoni. Vita ilipoinuka siku hiyo, ile fimbo ya Musa iliamsha kinywa ikazimeza fimbo zote za wachawi, za waganga, za manajimu, mbandwa wote, fimbo zote zikaisha pale. Basi Farao
Zile fimbo ambazo zilishushwa, zilidondoshwa na wale manajimu na waganga, ziligeuka kuwa nyoka au hazikugeuka kuwa nyoka?
ziligeuka kuwa nyoka zote, zikafanyaje?
Oh. Wale nyoka waliogeuka wakameza.
Si ndio utawala hapo unaonekana utawala wa kishetani na wa kimungu huko unapigana, na mpaka leo hizo no naona kabisa. Basi kwa hiyo kuanzia pale Misri tukaona kwamba Haijawahi kutokea hata mtu hata mmoja aliyemwamini Mungu kwamba achaguliwe na Mungu, bali huyo ni utawala wa kishetani moja kwa moja ambao unataka kumeza ule utukufu wa Mungu moja kwa moja, kwa sababu tumemwona Mungu akasema yawe maji, yakawa maji dunia nzima. Tukaona Mungu anasema kwamba uwe udongo, ukawa udongo dunia nzima. Tukaona Mungu akasema liwe anga, likawa anga mpaka hata tukinua macho yetu hizi mbingu hatuna hata mwanzo. Tukaona Mungu anaita kwamba na anga litoe mianga hii miwili, mkubwa na mdogo. Mkubwa akauita jua, mdogo akauita mwezi. Yani Mungu ni wa kutamka. Hata wakati anampiga huyo shetani kumwangusha, alinyosha mkono kuleta malaika Mikaeli. Yani na maana shetani ana futi 12, lakini malaika Mikaeli ana futi 6. Malaika Mikaeli huyo tukimsoma Danieli vizuri, tunaambiwa kwamba huyo ndio wa kwetu sisi. Lakini yule malaika shetani mwanzoni anaumbwa, aliumbwa tena na wanadamu wa mwanzoni ambao wanaitwa manefili, ambao manefili wale aliowaumba Mungu, aliyekuwa ni mkuu wa wanadamu wale wote waliokuwa anawatawala katika dunia hii alikuwa ni Nodi, na mke wake alikuwa ni Lilisi, ambao wale malaika wa shetani waliposhuka pamoja na shetani ndio waliokuja kufundisha wale wa manefili uzinzi. Wakaanza kufanya uzinzi wa kutosha. Hao wote walifutwa na gharika ya kipindi cha Mzee Nuhu ya maji, ile mvua iliyoshuka siku 43.
No.
Wakagarikishwa wote, kile kizazi kikafutika. Na ndio utawala uliokuwemo, aliyokuwemo Enoko,
Okay.
na yeye alikuwemo, na kizazi chote cha Adamu chote kikafutiliwa hapa hapo. Tukaanzia hapo katika sisi wafuti 6 kuongezeka katika dunia hii kupitia safina ambao ni ya Mzee Nuhu
Kwa mwanzo binadamu walikuwa na urefu wa futi ngapi?
12.
12. Kwa sasa hivi ni futi 6.
Sasa hivi ni futi 6, kizazi ni futi 6 ambao Mungu aliipima.
Okay. Sawa. Tunamjibu vipi huyu Sheikh Mazinge kuhusiana na Qur'ani kwamba Qur'ani ya sasa hivi ndio iliyokuwa Biblia ya Agano la Kale?
Tunaleta sasa hapo, tumeona kwamba Mungu alipoondoa vitu vyake kwa Adamu na Hawa kwa kuwa wao measi, Mungu aliondoa utukufu wake wote akaenda kukambi. Aliyeteuliwa ni nani? Ni Shetani. Tutamsoma hapa ili tujibu. Unasikia hapa. Anaanzia katika kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 43. Anasema hata tukianzia mstari wa mstari wa 43 anasema, mbona amuyafahamu hayo? Mbona amuyafahamu hayo ninyi ni yasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba zenu ndizo mpendezazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangia mwanzo, wala hakusimama katika kweli, maana hiyo kweli haimo ndani mwake. Yeye usemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo uongo. Yaani shetani hajawahi na hata katika kwenye mti huo unaona alitumia uongo kwamba wakila tunda hili wanakuwa kama Mungu, kusudi awadanganye. Utaalamu wote wa kutengeneza magari unatoka kwa shetani. Utaalamu wote wa kutengeneza ndege unatoka kwa shetani. Utaalamu wote wa kutengeneza pikipiki na vitu vyote na ujenzi na mabati, vyote ni akili za kishetani. Sijui tumesikiliza basi hapa hapa.
Kwa nini unasema ni akili za kishetani?
Anasema mbona amuyafahamu hayo? Yaani huyu ni Yesu. Au tuanzie juu usikie. 39 anasema ni tuanzie 31, ngoja tusome. 31 anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, Wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa akai nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ninajua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu ya neno langu. Halimo, kwa sababu ya neno langu alimo ndani mwenu. Ni yaonayo kwa Baba, nanyi ni kwa sababu neno langu alimo ndani mwenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi hivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndivyo muyatendayo. Unaona sasa kuna mababa wangapi hapa?
Wawili.
Hapa kuna mababa wawili Yesu anawataja hapa.
Ndio.
Yeye Yesu aliyeyaona kwa baba yake ndiye anayeyasema, na hawa Wayahudi walioyaona kwa baba yao ndio wanayo yasema.
Nasema. Okay.
Hapo ni shetani na nani?
Mwenyezi Mungu.
Yesu ni wa shetani au alitoka kwa Mungu?
Kutoka kwa Mungu.
Tunaenda mstari wa 39 anasema, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu, mungezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya haya. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Akawaongezea. Unaona sasa, huku akamtaja ni Mungu wake, na huku akawaambia baba yenu, yani baba yao ambao siku ile Hawa alimchagua pamoja na Adamu, wakachagua akamsikiliza yule nyoka kula tunda. Ndiye nyoka ambaye Ibilisi aliyefanya vita mbinguni ili atawale mbingu, zikamshinda, akaja kuitawala dunia hii. Uchaguzi uliingia, wanadamu wakashindwa kumchagua Mungu, wakamchagua shetani. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. 42 Yesu akawaongezea. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma, yani Mungu. Watu wao wangekuwa ni watu wa Mungu, Yesu angekuja kufanyaje huku duniani? Watu wao wanaonekana moja kwa moja kwamba ulimwengu ulidanganywa na shetani, kwa kuwa walimchagua shetani na shetani akawa Mungu. Tunaenda. Anasema, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba zenu na tamaa za baba yenu ndizo mpendezayo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangia mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa maana hiyo kweli haimo ndani mwake. Leo hii mtu akifa, wanakusanyika pale kwenye kaburi, wanasema Mungu ametoa, Mungu ametoa. Sio huyu Mungu anaomtaja. Yaani huyu Mungu anatajwa na Yesu ambaye yuko kinyume na Mungu wao hao wanaomjua, ambao yeye Mungu walimkataa. Kama siku ile kwenye mti Hawa na baba yetu Adamu wangemchagua Mungu, leo hii ninakwambia dunia isingekuwa katika hali hii. Hata Yesu alipokuja yeye hakuua mtu yoyote. Yesu alikuwa ni mtu wa kuwafufua.
Yesu alikuwa ni kufufua tu watu wafu. Yesu alifanya vilema kutembea, vipofu kuona. Alionyesha ufalme wa Mungu na ufalme walionao ni kinyume sana. Ufalme wa dunia hii wanatumia mitishamba. Ufalme wa dunia hii wanatumia mazingaombo ya kurogaroga, kutumia majani na mizizi.
Ukisema mitishamba unamaanisha nini?
Ninamaanisha katika yani utawala wa kishetani ni utawala wa mitishamba, madawa ya kuponda ponda.
Ni dhambi kutumia madawa ya mitishamba,
Ni vitu ambavyo havikuumbwa na Mungu, bali vililetwa na sekta za shetani. Shetani ndiye ameleta vitu hivi.
Kwamba ukiwa na mmea wowote au mti wowote nyumbani kwako ukiutumia ni tatizo.
Sikiliza, kwa sababu yeye Mungu hakuviruhusu. Wala hata Yesu alipokuja aliingia katika kwenye nyumba ya Simoni Petero, aliwakuta mke wa Simoni Petero na mama mkwe wake wote akawakuta wanaoma, lakini aliwaponya bila kupitia mtishamba. Na hili yani hapa yani dunia hii kama yani Mungu kama angekuwa anatusaidia kwa kuwa tumefika hatua hii, angalau hata manabii wote walikataa kuwaamini, basi hata mimi waliamini ninayowaambia, maana hii dunia yani inaenda kuisha, kwa sababu wanagangania kwamba shetani atawale. Kwa nini atawale? Shetani hakuumba dunia hii, na wakati Yesu ameshakuja anasema hapa, Yesu anasemaje? Huku tumeupata uhakika. Yesu anasema kwamba baba yenu ni Ibilisi.
Baba
Na baba si anasema, ngoja nirudie, anasema hii hapa Yesu hii hapa anasema, mbona amuyafahamu hayo ni yasemayo? Ni kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendezwayo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangia mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe,
ndio
husema yaliyo ya kwake mwenyewe.
Ibilisi.
Ibilisi yeye aliyekuwa muuaji tangia mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa maana hiyo kweli haimo ndani yake. Yeye yani mtu anayekufa mpaka sasa hivi wanasema kwamba ameuawa na Mungu. Sio Mungu huyu bana. Yani hapa tumeshawaona kuna mababa wawili. Kuna baba wa ulimwengu huu ambao ulimwengu ulimchagua. Hata mzee Ibrahimu wakati hajampata Mungu, jina lake lilikuwa ni jina la Kiislamu la Abrahamu. Alipomaliza kumpata Mungu, Mungu alimbadilisha jina akamwita Ibrahimu, jina la malaika.
Okay.
Kwa hiyo yani hii watasema kwamba Qur'ani hii ndiyo iliyoanza. Yani Qur'ani hii ilianza katika kwenye kitabu cha muongozo wa kidunia kwa ajili ya watu kumkataa Mungu. Lakini hii Biblia imekuja kwa ajili ya kutupa siri za kimungu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Mtume Muhammad analingana na Mzee Ibrahim katika kwenye ukubwa wa kimwili? Je, kama yeye, kwani Mtume Muhammad yeye ndiye aliyeleta hii Qur'ani ya mwanzoni waliokuwa wanabatizwa majina ya batizwa majina ya hayo majina ya Abrahamu, hao wakina Sadiki.
Mwamba
Sadiki mimi nimemkuta katika kwenye fahari ya saba, ambayo yeye anatawala, ni shirika kubwa sana ambalo lina nguvu la kishetani, ambayo yeye anatawala katika kwenye sekta za uchawi. Na mchawi yeyote, hakuna mtu yeyote wa kukaa kwenye ungo akapanda mpaka awepo malaika ambao sisi wanadamu hatumuoni, ndiye anayemkimbiza kwenye anga tu.
Sadiki.
Nakwambia ukweli,
Kwamba
mchawi hawezi kupaa kama yeye. Au kuna wachawi wanaotumia vijiko, kuna wachawi wanaotumia sahani, kuna wachawi wanaotumia fimbo, karungu ka hivi, ambaye amepewa na shetani ushirikina, uyani pamoja na uchawi, kufanya vitu vya kiuchawi. Huyo ndiye aliye na jeshi kubwa la malaika wahasi wa kishetani, ndio wanaofanya Kuja hapa mchawi aliyejiunga yeye, yani kazi yake wewe nenda ukasaini pale. Unapokubali kusaini na kuitoa kafara kubwa kati ya mtoto wako uzao wa kwanza au mume wako yule uliolewa naye wa kwanza, yani hapa hapo tayari ukimaliza kusaini huyo mume wako kama ni binti, kwamba mimi nimemtoa mume wangu yule wa uzao wa kwanza, yani wa kwanza atakaye ni wa kwanza, ukamtoa kafara, hujaolewa, wanakusikiliza. Utakapokuja kuolewa atakuja kumtaja, kumdai uliyomtoa. Kama umetoa mtoto wako wa uzao wa kwanza, ndio atakao kuja kumtoa. Lakini wewe wamekupatanisha na jini. Jini ndio litakuwa linakuja, unanyakuliwa katika ufalme wake, katika utawala wa Sadiki.
Okay, sawa mchungaji, tukibakia hapo.